Mwaka mmoja baada ya shambulizi la basi huko Mandera ambapo watu 28 waliuawa na shambulizi lingine la mwaka uliopita huko Elwak ambako Waislamu waliwatetea wenzao wa Kristo lakini watu wawili wakauawa, polisi wametoa picha za watu wanaoaminika kupanga mashambulizi hayo mawili. Ahmed Uweys, Mohammed Shide na washukiwa wengine wawili wanaaminika kupanga au kutekeleza mashambulizi hayo mawili. Uweys ambaye alizaliwa mwaka 1985 huko Gudundowe, Somalia, anadaiwa kujiunga na kundi la Al-Shabab kama mpiganaji kabla ya kujiunga na tawi la Amniyat la kundi la Al-Shabab, na alikuwa mshirika wa karibu wa Aden Garar aliyeuawa mwezi Machi mwaka 2015 kwa kuhusika na mashambulizi dhidi ya Wakenya likiwemo lile la Westgate. Shide ambaye ni mwalimu wa madrasa ambaye pia alijiunga na kundi la Al-Shabab anasemekana kuwa mshirika wa karibu wa kiongozi wa Al-Shabab aliyeuawa Aden Garar, na anaaminika pia alihusika na shambulizi la Westgate pamoja na Garar. Polisi sasa wametangaza zawadi ya shilingi milioni 2 kwa kila mmoja kwa mtu atakayetoa habari zitakazowezesha kukamatwa kwa washukiwa hao, na wanatoa wito kwa kutoa habari zitakazowezesha kukamatwa kwao.
Arising out of our investigations and with the cooperation of members of the public, we also have a number of individuals whom we would wish to appeal for assistance in apprehending them.
Wakati huo huo, Inspekta Jenerali wa polisi anawahimiza Wakenya kuwa macho kwa sababu tisho la mashambulizi ya kigaidi lipo.
Still keen to stage attacks in this country by targeting security installations, other soft targets in northern, northeastern region of this country and at the coast, as well as major cities in our country. And to this end, we call upon everyone to be very conscious of their surroundings and to report anything that is suspicious to the police for immediate action.
Boinett pia amewaonya wanasiasa wanaosemekana kufadhili makundi haramu kama vile Mungiki na Sungusungu, akisema watafikishwa mahakamani.
There's a clear distinction between legitimate competitive politics and engaging in unlawful criminal activities under the ambit of those criminal groupings.
John Jacob Kuria, Darubini ya Channel 1.